Ramo saito rabo sheke nemo kota. Upo Jehova mtenda maajabu. Tumekusikia Mungu wa ajabu, Mungu wa miujiza, mponyaji, muumbaji. Wewe ndiye Mungu niko ambaye niko, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, twakuabudu, twakusujudu, twakuheshimu, twalicha jina lako la ajabu, jina la kushangaza, jina lipitalo majina yote, jina linaloponya, linalookoa. Kwa jina la Yesu tunatembea, tunashinda, tunaishi, tunaokolewa, tunalindwa, tunafunguliwa. Kwa jina la Yesu tunaishi. Upo Jehova, upo mtenda maajabu, Mungu wa kushangaza. Asubuhi ya leo ni asubuhi yako. Tembea, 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 tembea Bwana kwa kila moja, tembea, tembea kwa mwanamke huyu, tembea kwa msichana huyu, tembea kwa mwanaume huyu, tembea kwa mwanamke huyu, tembea kwa huyu mtu, tembea, tembea katikati yetu, tembea katika kusanyiko, jifunue, jidhihirishe, tuna haja nawe. Pita kwa uwezo wako. Wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye ufufuo kapoka, wewe ndiye uzima wetu, wewe ni wajabu Mungu unayetawala. Umeshinda upate kushinda, unamiliki peke yako, hakuna shetani wala pepo awezaye kusimama mbele yako. Wewe ni miali ya moto, ni moto uteketezao, ni moto ulao. Tembea juu ya kusanyiko hili, tembea, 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 tembea Bwana. Shughulika, shughulika kama ulivyotuleta. Shughulika, shughulika. Tenda maajabu, tenda maajabu kwa huyu mtu ndani ya roho yako. Neno lako li hai, lina nguvu, lina uwezo, linaokoa, linaponya, linaumba, linabadilisha, linageuza, linafanya mambo mapya. Wewe ndiye Mungu uliyetumba, hakuna aliyejiumba hata mmoja. Wewe ndiye uliyetumba. Jidhihirishe sasa, jidhihirishe katikati yetu. Tembea kwa nguvu zako, wisha, fufua, okoa, ponya, uinue, utie nguvu, safisha takataka zote za shetani, ziteketezwa kwa moto na kwa miali ya moto. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu upo, utayari kusema na kila mmoja, maana sote tu mali yako, wote tu mali yako, wote tutakuja kwako. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ushindi mkubwa na kumseta shetani chini ya nyayo zetu. Na sasa mvua ya baraka inyeshe kwa kila mmoja, ujithibitishe, ujijulishe, tukujue, tukufahamu, tukuelewe, tuanze kutembea nawe kwa utukufu na nguvu zako, kwa mamlaka na uwezo wako. Wewe ndiye Mungu wa pekee wa kuabudiwa, hakuna mfano wake wala hulinganishwi. Matendo yako ni ajabu. Tumesikia umeponya, umeokoa, umetia nguvu, umefariji, umewainua watu wako, umewatia nguvu, umejitukuza. Tunakupa sifa zote, shukrani zote, maana hakuna yeyote anayestahili sifa hizi zako. Ni zako utendaye maajabu katikati ya uso wa dunia, ndani ya mioyo na maisha ya watu wako. Ubarikiwe Bwana na kusujudu na kuabudu na kupa sifa, utukufu wote. Pokea Bwana majeshi, tenda sasa tena, pita katikati yetu kwa jina kuu la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu Baba utukuzwe. Amen. Hallelujah. Unaweza kukaa. Fungua Biblia yako kitabu cha Ayubu sura ya 22. Nitazungumza sana imani mwaka huu, ndivyo inavyoonyesha. Ayubu 22, ukiri wa imani. Ukiri wa imani, maungamo ya imani. Ukiri wa imani.
Jioni asubuhi ya leo tunasikia neno ambalo si geni, neno muhimu katika maisha ya mwanadamu, katika mpango wa Mungu wa wokovu kwa wanadamu au kwa ulimwengu. Ili mtu amjue Mungu lazima amwamini, na ili aamini lazima asikie, na ili asikie lazima asikie neno la Mungu, sio vinginevyo. Kuwa na imani ya Mungu lazima usikie neno la Mungu, umsikie Mungu anachosema. Hiyo ndio imani. Imani ya Mungu inakuja kutokana na neno la Mungu. Ndio maana neno la Mungu ni muhimu kuliko maneno mengine yoyote uliyopata kusikia duniani au yaliyopata kuzungumzwa duniani. Imani, neno la Mungu haina mfano. Ni Mungu anaongea na ulimwengu, ni Mungu anazungumza na wanadamu, anazungumza kwa neno lake katika kitabu kilichoandikwa Biblia. Ni kitabu kilichoshinda vita vyote na maadui wote kimewashinda. Hata waliokuwa wamekikataa wameshindwa, hawapo. Hata waliosema hakiwezi wameinua mikono, wameshachukuliwa nacho, wametekwa. Ni neno la pekee, neno kutoka kinywani mwa Mungu. Maandiko yanasema maneno haya hayakuja tu kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Mungu alisema kupitia wanadamu, alipitia manabii, alipitia mitume, yale maneno yakaandikwa. Kwa ilikuwa ni Mungu anaongea, wakaandika. Na ndio maana yako tofauti na maneno mengine yote na vitabu vingine vyovyote vilivyoandikwa na watu wakubwa sana, wasomi wa elimu za juu, lakini hakuna hata mmoja aliwahi kuandika kitabu kinachofanywa na Biblia. Kitabu ambacho ukisoma unaweza kuokoka, ukisoma mapepo yanatetemeka, shetani anatetemeka. Kitabu kinachofufua wafu, kitabu ambacho kinampa mtu hai aliyekuwa mgonjwa akawa mzima, kitabu kilichojaa maneno ya Mungu. Maneno haya wakati mwingine Yesu aliyazungumza yalivuta umati na usikivu wa watu wengi maelfu bila msaada wa mtu mwingine yeyote. Alipozungumza walishangaa kwamba hajanena kamwe duniani mtu kama huyu. Na wakati huo walikuwepo marabi, watu wenye hekima, wafalme na wanafalsafa, kama vile Paulo alipofika kula Athens, Uturuki. Paulo aliongea akakuta wameandika, wametafuta wasomi kumtafuta Mungu, wamefanya utafiti wa kutosha, kwa sababu Athens walikuwa wasomi na walikuwa na jumba lao la watu wanaokaa wenye hekima, wenye kuzungumza mambo ya maendeleo ya dunia na yanayotokea duniani na kufanya uchunguzi wa kila jambo. Kulikuwa na jumba la watu wasomi ambao wanakusanyika. Walipomsikia Paulo anazungumza kwenye sinagogi moja, wakashangaa. Mwisho wakasema, inaonekana anaongea jambo jipya huyu mtu ambalo hatujawahi kulisoma popote, kulitafiti popote. Tungependa tusikie tena kesho. Kwa maneno ambayo wangeyakataa, walishawishika wampe nafasi nyingine Paul azungumze na maneno, na alikuwa anazungumza ni maneno haya. Akawaambia, ndugu zangu, nilipokuwa napita katika miji nikakuta katika mitaa mmoja kuna anwani imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Akasema, sasa mimi ndio nimekuja na mhubiri Mungu ambaye mnamwabudu pasipo kumjua. Hao watu walikuwa wanamwabudu Mungu lakini hawamjui. Na ilijulikanaje kwamba hawamjui? Kwa sababu walimwabudu alafu wakamsoma, alafu wakawa wanaishi tofauti na yeye.
Kwa ikawa kwamba yale wanayojifunza kuhusu huyu Mungu hayaleti faida, manufaa, kwa sababu hayana mabadiliko yeyote katika maisha yao. Unajua hata mtu angeenda shule, angeanza kusoma, lazima angeanza kuona mabadiliko. Anaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, anaanza kuona mabadiliko ya ufahamu fulani. Lakini wao hawaoni faida yoyote. Na mwisho wakamtafuta kwamba labda anakaa kwenye nyumba fulani, wakakuta haonekani. Na mwisho akasema basi tuandike anwani kwa Mungu asiyejulikana. Lakini inaonekana yupo lakini hajulikani. Kaandika hivyo. Sasa Paul naye akawasifu, akasema najua nimegundua kwamba ninyi watu Athens wa Uturuki, Athene, ni watu wenye kutafakari sana mambo ya Mungu. Kwa sababu ukikuta kwamba mtu amesema kwa Mungu asiyejulikana, maana yake lazima ametangulia kumtafuta. Alafu akakuta hajulikani, labda kumuulizia, kumpeleleza hajulikani. Labda kutafuta hata kwenye mataifa mengine, hivi huko labda yuko Mungu, hajulikani. Kwa akasema nimeona kwamba ni watu wenye kutafakari sana mambo ya Mungu. Maana nikuta huko anwani inasema Mungu asiyejulikana. Unajua ni vibaya sana kuabudu usichokijua. Kuabudu kitu kisichokuletea matokeo. Hakiletei matokeo. Ulikuwa vile uko hivyo hivyo, lakini unakiabudu. Unaabudu labda ni kujiburudisha, lakini pengine hata kuburudisha hakiburudishi. Alafu unakiabudu. Sasa huyu akakuta watu wa maabudu akisema Mungu asiyejulikana. Akasema sasa huyu Mungu mnayemwabudu pasipo kumjua. Akaanza kueleza akasema huyu Mungu ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, ndani yake tuna uzima. Kumbe tunaenda, tunatembea, tunazungumza. Akaanza kuelimisha, wakakamatwa mioyo yao na maneno ya hekima yatokayo kwa Mungu. Kwa neno hili ni jibu la maisha ya wanadamu. Biblia, neno la Mungu, ni jibu lako uliye taabuni, unayepita kwenye msukosuko. Neno la Mungu ndio jibu lako. Ukilifuatilia litakufuatilia, ukilipata litakupata. Oh, haleluya! Linaishi, lina uhai, linapumua, lina uzima ndani yake. Tumelithibitisha, linabadilisha, linamfanya jambazi aache ujambazi awe mtu mzuri. Tuna watu walikuwa majambazi, leo ni wachungaji kwa sababu ya neno hili limewabadilisha. Limefanya makahaba wao watu wema wazuri kabisa. Hili ni neno la ajabu, lina nguvu, limeshinda wote. Wamejaribu kulipoteza, wamepotea wao. Wamejaribu kulizuia, wamezuiliwa wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ni neno la Mungu, ni sauti ya Mungu kwa ulimwengu, ni wito wa Mungu kwa ulimwengu unaoteseka, ulimwengu uliokata tamaa, ulimwengu usio na matumaini. Unajua mambo mengi watu hawajui kwa nini yanatokea duniani. Kuna ulimwengu mwingine usioonekana kwa macho haya, mambo yanatendeka huko, na mwendesha mambo haya anaitwa Shetani bini Ibilisi. Kwa hata ungefanya chochote katika ulimwengu huu bado humwezi, kwa sababu hutampata. Na kwa kuwa unaenda kwa kuona, kwa kutumia macho, hutamuona hata siku moja, wala hutampata, kwa sababu hutamuona kwa macho haya, haonekani. Na tena wakati mnamtazama, kumbe mmesimama wote hapo hapo, au wakati mwingine amekaa moyoni mwako, lakini unamtafuta nje. Lakini neno hili linamfunua, linamweka peupe.
Anaanza kuonekana, alafu unamshughulikia, anakuachia. Kwa muamini Yesu Kristo, mgeukie, atakugeukia. Japo kwa alishatugeukia, alishanyosha mikono, alisema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nimesema fungua Ayubu 22 mstari wa 28 moja. Nawe utakusudia neno, nawe utakusudia neno, na nalo litathibitika kwako, au litakuwa dhahiri. Anasema utalikusudia neno, nawe utalikusudia neno, nalo litathibitika kwako. Utalikusudia. Unakusudia nini? Nakusudia kufanya hili, nakusudia kwenda sokoni, nafanya hivi. Aha. Kwa unatumiza makusudi yako, umekusudia, na ukishakusudia unamaanisha lazima utimize. Sasa ukikusudia neno na ukishakusudia, anasema litathibitika, litakuwa dhahiri kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya 5, Marko, Injili ya Marko mtakatifu sura ya 5. Nasema anazungumza ukiri wa imani. Marko sura ya 5 na ule mstari wa 28 na alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Aha. Amekusudia kuyagusa mavazi yake tu apone. Kwa amekusudia neno moyoni mwake. Amekusudia nini? Nimekusudia kugusa pindo la Yesu. Sasa nasema ukikusudia neno litathibitika, litakuwa halisi. Kwa umekusudia nini asubuhi ya leo? Una makusudi gani? Ni kama ile swali moja linasema, mnawaza nini juu ya Mungu? Unawaza nini? Sasa hapa unakusudi. Anasema huyo akasema hivi, maana alisema. Alisema wapi? Moyoni. Wala hakusema na mtu akasikia sauti. Alisema moyoni. Na maneno mengi watu wanasema kuanzia moyoni, alafu ndipo wanayatoa. Alafu kaitoa inakuwa dhahiri, na ndipo tunajua kabisa kwamba kumbe huyu mtu alikuwa anawaza hivi moyoni. Kwa nini? Tunaona kinachotendeka. Mwingine amekusudia kujinyonga. Unaona? Mwingine amekusudia kwenda kuua, amekusudia moyoni. Alafu ile neno linakamilika, linathibitika, anaenda kutekeleza. Sasa huyu alikusudia, anasema maana alisema moyoni. Nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Aha. Nikigusa tu mavazi ya Yesu nitapona. Asubuhi ya leo umguse Yesu, maana yupo hapa. Na watu watakuwa wanamgusa Yesu hapa. Hatutakuwa tunawaona wakimgusa, maana Yesu yuko hapa anatembea. Lakini wengine watamgusa, wengine hawatamgusa. Na wakimgusa watapokea haja za mioyo yao, lakini wengine hawatapokea. Wakimgusa watapata majibu ya maswali walionayo moyoni, lakini wengine hawatamgusa. Lazima wakusudie kumgusa. Lazima uamue kwamba leo namgusa Yesu. Lazima ukusudie. Ukusudie jambo leo. Ulikusudie, na linapokusudia huwa linaumbika. Linakuja kama lilioanguka, alafu linathibitika kwamba hili ndio lazima, ndio la kufanya hili lazima nilitekeleze. Na nikitekeleza nimepata majibu kwamba Nitapokea kile ninachotaka, nitakipata. Kwa hiyo lazima nikusudie. Nakusudia leo kutoka na nini? Nakusudia leo nini kitokee? Nakusudia leo nini kiweje? Niendelee mstari wa 29. Anasema mara alipokusudia neno, anasema nirudie 28. Maana alisema nikiagusa mavazi yake tu. Kwa nachotafuta mimi ni kugusa mavazi yake tu. Alafu nikigusa itakuwaje? Nitapona. Kwa hiyo hata kama angesema wazi wazi kwa watu, angewaambia jamani, mimi nataka niguse pindo lake tu. Alafu angesema, ukigusa itakuwaje? Nitapona. Ah, una uhakika? Ndio. Umepataje? Nimepata katika moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu nimeamini, nimesikia habari za hilo jambo nalolitaka. Katika Warumi sura ya 8, sura ya 10 mstari wa 8 anasema yanenaje? Lile neno li karibu na kinywa chako, ni lile neno la imani tulihubirilo. Aha, lile neno li karibu. Ni neno gani? Linalohubiriwa. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa, ukimtamka kuwa ni Bwana, utaokoka. Tuko pamoja? Unapoamini unapokea haki. Hebu nisome andiko hilo pia katika Warumi sura ile ya 10. Alafu nitarudi hapo. Rumi sura ya 10 mstari wa 8. Anasema lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako, li karibu. Manake limetokea, limeumbika. Lakini sasa linangojea litoke. Anasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Aha. Narudia 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu, ukimkubali Yesu, manake ukiri unatangulia kukubali kwa moyo. Moyoni unakubali, unamkubali. Mtu anaongea, unasikiliza, unaelewa, unakubali. Unakubali, kinangojea utamke hadharani. Ndio maana mtu akikwambia, je, tutakwenda? Anataka kuseme ndio. Anakuambia hebu twende sokoni bwana. Naomba twende wote sokoni. Ukinyamaza haelewi, uko tayari? Hajui. Pengine moyoni wewe umeshakuwa tayari kwenda mnaye sokoni, lakini yeye huyo aliyesema hajui. Atarudia, je, uko tayari? Utasema ndio. Hapo kwake moyo wako umestarehe, anajua tunaenda wote. Lakini kama ungenyamaza asingejua. Na hivyo basi asingekuwa tayari kuondoka mpaka athibitishe umekubali. Sasa anasema lile neno li katika kinywani kwako ni lile neno la imani tulihubiriwa. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa, yani baada ya kuhubiriwa ukamkiri kwa kinywa kwamba ni Bwana, utaokoka. Unaona? Mstari wa 9 anasema, sasa nimalize wa 9 na wa 10. Anaeleza pale, anasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Aha. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, sikia sasa, hata kupata haki, Akiamini moyoni mwake, akikubali moyoni mwake kwamba niko tayari, tayari imethibitika. Alafu anasema anakuwa ameshapokea haki ya kupokea au kupata. Ndio maana amekusudia moyoni kwamba sasa nakubali hiki. Haya, anasema na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa lazima sasa kile alichoamini, kile alichokubali, ulichokubali moyoni mwako sasa ukitamke. Kwa nini ukitamke? Kwa sababu kuna uweza katika ulimi, kuna nguvu katika ulimi. Bila kutamka haiwezi kuwa. Kuna uumbaji katika ulimi, kuna uthibitisho katika ulimi. Sema tukusikie. Unaposema wanathibitisha umesema neno gani. Wataandika alisema hivi. Kwa nini umesema kilichoko moyoni, unachokijua, ulichokiamini? Kwa unatamka, wanathibitisha kwamba na yeye wanakubaliana na hiki. Mwisho anasema huu ni ushahidi, ametamka. Tuko pamoja? Anasema kwa moyo huamini hata kupata haki. Kwa lazima uamini kinachozungumzwa, lazima uamini. Kwa ndio maana Mungu ulituma neno lake, analituma asubuhi ya leo kwa kinywa cha Mwakipesile. Analituma, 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 analituma. Likipokelewa ndani ya moyo linathibitika. Unapotamka unapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nazungumza, nasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako. Na yule ameongea kwa Ayubu anasema utakusudia. Unakusudia wapi? Moyoni. Ana maana utaamini kitu moyoni. Unaona sasa? Kwa lazima moyoni ukubali. Na utaaminije? Lazima usikie cha kuaminiwa. Mtu akisema tu amini, ni amini nini? Amini kwamba Yesu ni Mwokozi. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Oh, naamini. Unapotamka unapokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii ndio imani, ndio kanuni ya Mungu ya maisha duniani. Nani anataka atembee na Mungu mkono kwa mkono, alafu Mungu adhihirishe aliyoyapanga kwake? Lazima aamini. Ndio maana anasema yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini. Kwanza kwamba yupo. Maana yake kwa maneno nyingine nataka kusema kwamba imani haiji tu hewani, lazima usikie kitu kinachozungumzwa kuhusu kitu unachopaswa ukipate. Sasa kama nataka napaswa nimpate Mungu, nipate wokovu, kwa lazima nisikie habari za wokovu. Sasa wakihubiri wokovu nasikiliza. Nikisikiliza kwa sababu nina akili timamu naelewa. Na Roho Mtakatifu alikuwepo, nilikuwa naimba makusudi hapa, yuko mfariji. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa. Yesu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, Mungu Baba yuko hapa. Wote wanataka kulithibitisha neno hili kwamba ni kweli kwa ishara na maajabu katika moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuzungumzi hewani, tuna uhakika Mungu yupo tayari kukupa jibu la shida yako. Ukikubali kwa moyo wote ukaamini kwamba haya ni maneno ya Mungu, itatokea. Itatokea. Alafu Mungu anafanya maajabu. Nimeshangaa, nimekuwa nikiomba watu kwenye watu wanaomba, naomba kwenye simu, wanasema tangu jana nilipoomba nimepona. Nimepona, nimepona, nimepona. Nashangaa. Na mwisho mwenyewe nashangaa kwamba kumbe Mungu anaponya kirahisi namna hii. Mradi kwa nini yule anasema niombee? Manake alikusudia moyoni kwamba akiniombea nitapona. Kwa anangojea niombe, na mimi naomba. Sasa nikiomba anasema nimepona, kwa sababu Mungu anatembea katika neno lake.
Ukiamini juu ya Mungu kwamba Mungu atafanya, anafanya. Ukimwendea anafanya. Ndio maana tunapotubisha watu hapa tunamwambia fuatisha maneno haya. Maneno yale ni ukiri. Ukiri wa imani kwamba kwa kuwa umechukua hatua ya tumekuuliza nani anataka kuokoka, umenyosha mkono au umeinuka, aje hapo kaja. Hiyo ni hatua ya imani, umesikia, tuko pamoja. Sasa ukishasikia unakuja, na si kwa sababu tunajua ili ithibitike Mungu atie muhuri, lazima ukiri, utamke. Maana ukikiri kwa kinywa kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu anamfufua katika wafu, utaokoka. Kwa ukiri, akikiri tunaomba anaokoka, na anaanza kuthibitisha mabadiliko. Ndipo anaposema kumbe imani ni ya kweli, maana inaleta mabadiliko. Imani ya kweli huleta mabadiliko. Huwezi kufuata imani isiyoleta mabadiliko. Lazima imani ilete mabadiliko. Kama ulikuwa mlevi uweze kuacha ulevi. Ulikuwa kahaba uache ukahaba. Ulikuwa jambazi uache ujambazi. Kwa nini? Umefuata imani ya Mungu. Imani ya Mungu huleta mabadiliko. Imani ya Mungu ina nguvu ya kuvunja kila nira, kuharibu utaratibu wa shetani. Ina uwezo wa kubomoa ngome za shetani. Ina uwezo wa kuangusha milima ya shetani. Ukiamini utauona utukufu wake. Mpigie makofi Yesu Kristo kabisa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo mtu anasema, anazungumza sana, nikigusa, ukikubali, tunarudi kwa Marko. Kwa Marko, yule mwanamke tuseme hivi. Mstari 25. Tupate historia kamili. Kwa nini huyu mwanamke anasema? Maana alisema moyoni, alisema moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari 25 sana, mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Alikuwa na ugonjwa mwanamke huyu wa kutoka damu miaka 12, na kuteswa au kuhangaika mengi kwa mkono ya matabibu wengi. Amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ikazidi kuwa mbaya. Huyu mwanamke alikuwa na shida, amejaribu kuokoa uhai wake, imeshindikana. Miaka 12 ni miaka mingi. Sasa wewe hebu fikiri, wangapi wameteseka kwa muda mrefu? Miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Umesumbuka kupata kitu fulani miaka fulani, Umetaabika, mambo hayatokei, hayatokei. Unaona, umehangaika, umetumika, wamekusaidia watu mbali mbali, haijatokea. Mwingine umetafuta mtoto hujazaa miaka kadhaa, huyu ilipika miaka 18, 12. Lakini yuko mwingine mgonjwa alikaa miaka 38. Umri wa mtu mpaka anakaribia kuzeka, lakini kusimfai kitu. Hata Ibrahimu alitafuta mtoto miaka yote mpaka 90 na ngapi. Usifikiri tu inaposema aliamini Ibrahimu akapata Isaka. Ujua alihangaika Ibrahimu, mwisho akaamua kama kunyamaza sasa. Maana anatafuta mrithi, hayupo. Na katika taifa la Israeli lazima mzaliwa kwanza ndiye mrithi. Sasa mimi sina mtoto, nina mali nyingi, nina vitu vingi, nikifa na natarifu. Manake watu wataokota. Kwa lazima alihangaika Ibrahim. Alisumbuka kwa namna zote, lakini hakuna matokeo. Lakini je, wakati anahangaika Ibrahim alimwacha Mungu? Hapana. Ibrahim wakati anapita kwenye shida ndipo alipomshika Mungu kuliko. Ni kama ile shida ilikuwa inamchochea Ibrahim. Na je, hawakuwepo watu wanamkejeli?
Kwamba wewe si unamcha Mungu. Mbona hebu ona anazeka sasa, hana hata mtoto. Alafu anamcha Mungu. Unaona? Hana hata mtoto. Kwa lazima kulipita vitimbwi hapa. Misukosuko mingi kama unavyopita wewe. Tuko pamoja? Unahangaika kama vile Mungu hayupo, hakusikii. Lakini kumbe Mungu anataka kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, tuendelee. Anasema kuzifae hali yake ikazidi kuwa mbaya. 27. Aliposikia habari za Yesu. Aha. Kumbe wakati mwingine alikuwa anasikia habari zingine tu za dunia. Anasikia habari za matatizo, anasikia habari za hivi na vile na hivi. Hajasikia habari za Yesu. Kwa sababu zinazoleta mabadiliko katika maisha ya watu ni habari za Yesu. Sio kila neno. Sio kila habari. Habari za Yesu. Sasa kwa neema akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu akasemaje? Mstari wa 27 anasemaje? Anasema hivi. Mstari aliposikia habari za Yesu alipita katikati ya mkutano kwa nyuma. Akaligusa vazi lake, vazi la Yesu. Kwa nini aligusa? Alisema. Alisema wapi? Moyoni. Baada ya kusikia habari za Yesu. Habari za Yesu zilichukua nafasi kubwa ndani ya moyo wake, zikakua. Kadri alivyokuwa anasikia habari za Yesu, zilikuwa zinakuwa, zinaongezeka, zinaongezeka. Anaendelea kusikia habari za Yesu. Yesu ni mwema, ni wa ajabu, anatenda mambo makubwa, anasamehe, anaokoa, anaponya. Anaanza, ameponya hapa, ameokoa fulani, amejibu fulani. Zinaendelea kusikiliza. Mwisho akasema, akaamua, akakusudia moyoni, nitamtafuta Yesu aliko. Tuko pamoja? Kwa zile habari ziliumba imani. Maana imani hujengwa kwa kusikia. Ndio maana hasa asubuhi ya leo ninapozungumza, inawezekana kabisa yuko mtu anajenga imani. Kwa nini? Anasikia. Na pengine anapita kwenye tatizo kubwa kabisa, zito. Anakutana na shida ngumu. Inajenga imani. Tuko pamoja? Huyu alisema nikigusa, akaamua. Sio kwamba aligusa alafu alibaki pale pale. Alipogusa akaanza kumtafuta Yesu aliko. Maanake alichukua hatua ya imani. Lazima uchukue hatua ya imani. Alafu maneno ya Mungu hayazeeki. Sasa mara nyingi shida inakuja kwa watu, wanaona kama maneno ya Mungu ni kama maneno ya watu, ambayo kama alizungumzwa mwaka jana leo hayawezi kufanya kazi. Lakini huyu kwake kila siku neno lilikuwa hai, jipya, ni kama anasikia sasa hivi. Ndio maana ya faida ya neno la imani. Neno la imani kila siku ni jipya. Na ndio maana unahitaji kuruhusu moyo wako upokee neno la imani kama jipya. Ukimruhusu Roho Mtakatifu atalileta kama jipya. Kama ndio unasikia sasa, ndio utapokea sasa, ndio litabadilisha mazingira yote. Hata kama ulikuwa ulali, ulikuwa unafanya nini, ulikuwa unaweseka, mambo yalikuwa hayaendi, leo yanaenda kufuatana na imani yako kwamba neno la Mungu linazungumza sasa. Maandiko yanasema saa ya wokovu ni sasa. Manake saa ya kusikia neno la Mungu ni wakati ule unaosikia, na wakati kupokea majibu ni wakati unaposikia. Wakati unaposikia ni wakati wa kupokea majibu, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kutiwa nguvu, ni wakati wa kupokea mabadiliko yoyote, ni wakati wa kujibiwa. Tuko pamoja? Akasema nitagusa, akaondoka.
Maandiko yanasema mstari 29 sasa unasema mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Alafu ilipokauka naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Yesu ni rafiki yako. Anazungumza maneno yake ambayo ni majibu kwa maisha yako. Muamini. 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 Futa kutokuamini. Acha kufikiri kama binadamu. Nimehangaika miaka mingapi? Nimeombewa miaka mingapi? Haijatokea natokea. Unajua ni ajabu, kuna mtu mmoja alikuwa na shida. Alikuwa mifupa yake inauma. Na akafika kwenye mkutano. Alipofika kwenye mkutano ile mifupa ni kama inavunjika, kwa hiyo alikuwa anambeba. Wakampeleka siku ya kwanza akaombewa, akupona, ya pili, ya tatu, ya nne. Lakini wale walichofanya hawakuacha kumpeleka. Kwa nini? Kwa sababu imani huumbwa. Sasa ile imani yeye haikumfanya kwamba mbona jana nilienda haikuwa, juzi leo ni siku ya nne haikuwa, kwa nisiende. Walimpeleka mpaka saa ya mwisho. Maandiko yanazungumza kitu ambacho ni siri na ni mara nyingi wachache ambao wanakigundua. Ni katika Luka sura ya 18. Anazungumza juu ya mwanamke aliyekuwa anamwendea endea yule mtu kudai haki yake. Alimwendea endea. Sijui unasikia ulisemi. Alifanyaje? Alimwendea, alimwendea, alimwendea. Anafanyaje? Anaomba nini? Anaomba haki. Mungu anasemaje? Haja zenu zijulikane na Bwana. Anasema hata sasa hamjaomba. Alafu sio hivyo, Yesu anasema bisha. Kubisha manake kugonga. Endelea kugonga mpaka wafungulie. Anasema anatafuta mpaka ionekane. Manake amekusudia kwamba hapa ipo. Humu ndani wamo watu, hata kama wafungi nitagonga, lazima atasumbuka, watafungua. Yuko mlangoni tu ngongongo. Hamwendi kufungua ngongongo. Anagonga tu, anagonga tu, anagonga, anagonga. Mwisho mtasema, hebu huyu mtu mfungulieni. Kwa nini anaenda kugonga? Ana hakika amekusudia kwamba imo humu, wamo humu, wamo. Nina uhakika wamo. Tuko pamoja? Mungu amezungumza haki zako. Anasema sitakupungukia, sitakuacha kabisa. Je, umeshika hiyo? Kwamba Mungu mimi ameniambia hataniacha, hatanipungukia. Mbona nimepungukiwa? Oh, nabadilisha. Nimegundua kumbe nimesoma hapa, nimesema Mungu hataniacha, hatanipungukia. Anasema omba utapewa. Bish. Kwa ninakusudia sasa, nakusudia. Lazima nipate. Maana amesema mwenyewe na neno lake ni kweli, hasemi uongo. Kwa nang'ang'ana hapa. Umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi. Nimekuja kuchukua, umesema hivi. Nimekuja kuchukua ulichosema, nije kuchukua, umesema hivi. Nimekuja kuchukua ulichosema, nimekuja asubuhi nasema, mchana nasema, jioni nasema, usiku nasema, asubuhi nasema, mchana nasema, nafuatilia mchana, usiku, asubuhi, mchana, usiku. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Anasema takusudia. Kukusudia maana ni maamuzi ya dhati kwamba hapa kipo na kitatokea au kinatokea, lazima ning'ang'ane hapa. Ndio maana una shida gani? Lazima ung'ang'anie. Lakini kitu kimoja lazima ujue kipo. Pia huwezi kung'ang'ana mahali ambapo kipo. Watu Siku nyingine tunaenda mahali kumsalia mtu tukakuta kuna kufuri. Amefunga kufuri kwa nje. Hivi kama tuna akili sawa sawa, tutaenda kugonga hapo? Tutaenda kugonga? Kwa nini? Kufuri nimeshatangaza kwamba hapa hamna watu. Mlango umefungwa kwa nje. Labda ungefungwa na kitasa alafu unajua kabisa kwamba lazima labda mtu yuko ndani, maana fungu na kaja kwa ndani, si ndio? Unaweza unagonga. Lakini kufuli nasema hapa hakuna kuingia. Kwa tulipofika tukakuta kufuli, hayupo bwana. Tumepoteza muda wetu, turudi. Na kweli akawa hayupo. Lakini yeye angesema yupo, alafu kufuli alipo, tungeendelea kugonga. Na tena tuko na gari, tungepiga honi mpaka ya mwisho. Tungesogeza hata mpaka gari kwenye mlango kabisa. Alafu nasema piga sana honi. Buu! Tuone kama atavumilia. Mungu anasema leta hoja zenye nguvu. Leta. Yaani uende na hoja zenye nguvu. Lakini utapelekaje hoja kama umfahamu? Ndio maana Paulo anaandika katika Waefeso. Waefeso 1. Waefeso 1. Lazima ukusudie moyoni. Kusudie moyoni. Uamue hasa. Hiyo ndio imani. Unaamini kipo. Nasoma mstari ule, mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho gani? Kumbe mioyo ina macho. Mioyo inafanya nini? Ina macho. Maana kama haina macho asingesema macho ya mioyo yenu. Anazungumza sema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyoje, na utajiri. Tunaelewa neno hili utajiri. Utajiri wa utukufu. Utajiri wa utukufu, utajiri wa sifa, utajiri wa heshima, utajiri wa kuinuliwa, utajiri, utukufu. Ukizungumza utukufu, mtu aliye na utukufu ni mtu mkubwa. Tuko pamoja? Ametukuzwa. Labda amepewa cheo kikubwa. Huyu ametukuzwa. Watu wanaanza kumheshimu. Kwa nini ametukuzwa? Utukufu amepewa, amepata utukufu. Kwa juu yake kuna utukufu. Sasa najua anazungumza, anasema macho mioyo yatiwe nuru, tujue tumaini la mwito wetu jinsi lilivyo. Tumeitwaje? Kwanza tumeitwa na nani? Huyu aliyetuita ni mtu gani? Je, tumeitwa na mkulima fulani? Tumeitwa na mheshimiwa fulani? Huyu aliyetuita ni nani? Ana uwezo gani? Ana mamlaka gani? Ana nguvu gani zaidi ya huyu anayetusumbua? Huyu aliyetuita ni nani? Tunaweza kuiteka kumfuata? Ana cheo gani? Ana uwezo gani? Ana mamlaka gani? Ana nguvu gani? Alitekeleza kwa nani? Kuna mifano kwa nani alifanyia hayo anayetuitia? Lazima tujue ili tupate maamuzi ya kukusudia kwenda. Tuko pamoja? Kwa lazima tumfahamu. Bila kumfahamu tutakuwa tuna sita. Tutamtilia mashaka. Hatutakuwa na maamuzi yenye nguvu, tutaenda kwa mashaka shaka. Kwa kushaka shaka, sijui, sijui, lakini ngoja tuende, sijui, labda inawezekana. Lazima tumjue. Ili tunapofanya maamuzi yenye nguvu tuna uhakika.
Kwa lazima tuelewe. Ndio maana lazima tujifunze kuhusu Mungu. Ni nani huyu? Huyu Mungu tunamfuata na uwezo kiasi gani? Anafanana na shetani? Anafanana na makata, jini makata? Anafanana na jini subiani, maruhani? Anafanana nini na mchawi? Anafanana nani? Huyu ni juu ya wote. Oh, kumbe ni juu ya wote. Huko tutaenda tena kwa kukimbia, tusije tukachelewa. Ndio maana nasema ufalme wa Mungu toka Yohana mpaka nani unatangazwa, na watu kila anayesikia hujiingiza kwa nguvu, kwa sababu amesikia, ameelewa, kwa anafyatua nguvu mbio, nisije nikachelewa. Ngoja tuendelee pale, tunaendelea pale Waefeso. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Sio nje, ndani yetu. Ule ukuu wa ubora uko ndani. Kwa nini? Huyu muwezo wa yote anakujaga ndani. Anaitwa nani? Yesu. Na Yohana anatoa taarifa, Yohana 1:12, anasema wale waliompokea aliwapa uweza. Sasa uweza huu ndio anaozungumza. Tujue uweza unavyotenda kazi na uko wapi, uko ndani yetu. Manake Mungu ana uwezo wa kututendea, na katika Kristo alishatutendea. Na kama alitutendea, tu warithi wa uweza wake. Kwa tuna uweza. Hapo inashangaza. Ndani yetu tuna nini? Uweza. Uweza uliotufanya kwa watoto wa Mungu. Mungu ameshusha uweza. Uweza uko ndani. Uweza uko ndani. Nasema uweza uko ndani. Kwa kinachotakiwa ni kubadilisha mindset, mtazamo, mwelekeo, kwamba sasa mimi sio yule wa jana nilipokuwa nakunywa kangara. Leo nimekiri, nimetupa, nimetema, nimekuja kwa huyu ni mtu mwingine. Sasa hivi ni mtu mpya, nina uweza wa Mungu. Ndipo nikajifunza kwamba ndio maana Yesu akasema hivi, nimekupa amri. Baada ya kunipa uweza, kunipa uweza, nimefanyika mtoto wa Mungu, nina uweza wa Mungu. Sasa anasema nimekupa sasa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Tafsiri nyingine imesema nikupa uweza wa kukanyaga nge na nyoka na kila silaha za namna yeyote kwa njia yoyote. Silaha za aina yoyote kwa njia yoyote. Nimekupa uweza. Hebu jiangalie sasa, una uweza ndani. Lazima sasa uanze kujiona una uweza ndani. Uko ndani yako. Maana kuna amri sasa wa chochote. Unaamini? Sikia, tunaendelea. Waefeso pale. Anasema uweza wake aliotenda, mstari 20, katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote. Unaona sasa, juu sana kuliko ufalme wote, maana yake ufalme wa shetani, mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali na katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa Juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake aliyekamilika kwa vyote katika vyote. Yesu ni kichwa cha kanisa. Yesu ni kichwa cha kanisa. Manake ni kiongozi wa kanisa. Maana nyingine manake ni mtawala wa kanisa. Sasa anasema akaweka vitu vyote kwa ajili ya mwili wake. Kama kuna kichwa kuna mwili. Na mwili unaundwa na viungo vingi. Viungo hivyo ni watu wanaokolewa. Wanatengeneza mwili wa Kristo. Kwa pamoja na Kristo na mwili wake ambao unatengeneza mtu kamili, vimeunganika tayari sasa. Vilikuja kujikita katika Kristo. Tuko pamoja? Kwa uweza wa kichwa ni uweza wa kiwiliwili. Nasema tena mara pili. Uweza wa kichwa ndio uweza wa mwili. Mwili ni kanisa. Waumini waliokoka waliungana pamoja wanapaswa kugeuza akili kwamba sasa nimeunganika na Kristo. Mimi sio wa zamani, nisiishi kijinga jinga. Niishi kama mheshimiwa wa mbinguni niliyemilikishwa pamoja na Kristo. Tuko pamoja? Na kwa namna hiyo, kwa imani hii ni viruhusu vitu vidondoke visivyo vya imani. Maandiko yanasema, sikia, Waebrania. Oh, Roho Mtakatifu anazungumza. Naam, anazungumza. Sikia, Waebrania 12 mstari wa 27. Anasema, lakini neno lile mara moja tena ladhihirishwa kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa. Neno lililohubiriwa ladhihirisha kuhamishwa vitu gani? Vitu gani? Nataka kusikia wote. Nimesoma Waebrania 12:27. Vitu gani? Lile neno linalohubiriwa linadhihirisha, linaweka wazi vitu viwezavyo kuhamishwa. Haya, tunaendelea. Vitu viwezavyo, anasema vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Kwa injili inapohubiriwa inashughulika na kuviondoa vitu viwezavyo kutetemeshwa. Madhambi yote ni vitu vinavyoweza kutetemeshwa. Kutetemeshwa na nani? Na Mungu. Ni Mungu tu asiyeweza kutetemeshwa. Ni utakatifu hauwezi kutetemeshwa. Ni mtakatifu asiyeweza kutetemeshwa. Lakini dhambi hutetemeshwa, pepo hutetemeshwa, shetani hutetemeshwa, majini hutetemeshwa, mizimu hutetemeshwa, magonjwa hutetemeshwa, chochote kinatetemeshwa. Ndio maana nimekuja lile neno la imani lilohubiriwa, ili vile viwezavyo kutetemeshwa vihamishwe, alafu vikahamishwa viingie visivyoweza kutetemeshwa, uingie wokovu, uingie utakatifu. Tuendelee kumaliza. Vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Hebu piga makofi pale. Alafu sema neno hili, sema kumbe. Kumbe. Aha. Tikiza kichwa, aha. Kumbe Weka na kidole kumbe. Aha. Turudi pale. 28. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Kumbe tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme usiogopeshwa, ufalme usiotishwa, ndio tunaopokea. Vikihamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, unaingia ufalme mwingine, ufalme wa Bwana Yesu. Huo hautetemeshwi. Nasema huo hautetemeshwi. Na ufalme wa Yesu ni nani? Ni wokovu. Wokovu ukiingia ndani ya roho yako hautetemeshwi, haogopeshwi, hautishiki. Sasa nasema kwa kuwa tunapokea ufalme usiotetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo ndio tumtolee Mungu ibada ya kupendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Ndio maana tukishaokoka sisi tunatunza wokovu, hatuchezei wokovu. Tukiokoka hatuchezei wokovu, haturudi rudi madhambi, tunatunza. Anasema muwe na neema, mupate uwezo wa kuwezesha, na Roho Mtakatifu ni neema ya Mungu kwetu, mwezeshaji wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema ili mtembee na wokovu mtapokea nguvu. Msiwe na wasiwasi, mtapokea nini? Akisha kwa ajili ya nani? Roho Mtakatifu. Alafu itakuwaje? Mtakuwa mashahidi wangu. Kama mlikuwa mnajificha kusema habari zangu hadharani, sasa mtatokeza hadharani. Kwa nini? Mtapokea nguvu. Akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Alafu mtakuwa mashahidi, mtajitokeza kifua mbele. Mnasemaje? Yesu ni Bwana. Ndio maana Paulo alipofika kule Rumi akasema, jamani, sionei haya Injili. Kama kuna watu wanaonea haya wokovu, habari za Yesu, mimi sionei haya Injili. Alafu nawaambia, unajua mimi ni msomi, Farisayo, mwana wa Farisayo. Ungesema profesa, mwana wa profesa. Lakini nimeona Injili hii ni ya pekee, sionei haya. Sikieni wasomi, mimi sionei haya. Sikieni matajiri, wokovu sionei haya. Ni fahari, ni heshima, ni uweza, ni utukufu. Nimejifunza, macho ya moyo wangu yametiwa nuru. Nimeelewa nilichopokea, uwezo wake na uthamani wake na ukuu wake. Ni nguvu ya ajabu inayoingia katika ulimwengu wa roho, inatetemesha mashetani, inabomoa mizimu, inatimua mashetani. Ni ufalme usiozuilika na chochote duniani. Sionei haya. Kwa Paulo alitembea kifua mbele. Vipi wewe unaonaje? Unaonaje habari za wokovu uliopata? Si unajisikia aibu aibu wakati mwingine? Unapaswa kugeuza fikra sasa. Zigeuzwe. Ndio maana maandiko yanasema mgeuzwe nia, fikra, mtazamo. Msifikiri mmepokea kitu kidogo. Hata mnapokata tamaa mnashangaza. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mwangaziwe. Na hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu, kuangazia. Unaposoma na Mungu, neno la Mungu linakumulikisha. Roho Mtakatifu anakuwepo hapo kumulikisha, kuliangazia maana yake, liingie ndani, ufahamu kwa mapana, kwa marefu, kwa kina, uone utajiri ulionao. Niwaambia siku nyingine kwamba neno hili anasema utajiri Kiyunani ni uchumi. Uchumi mlionao ni imara, sio wa kutikiswa. Taifa likiwa na uchumi imara linatembea kifua mbele bwana. Hujasikia sisi tumesema tumefikia uchumi wa kati.
Unaonaje? Habari hii inasimuliwa kila siku kwenye vyombo vya habari, ni kujigamba. Tunaanza kuona uhakika uchumi, anazungumza uchumi, japo corona imetikisa kama alivyosema rais wetu, lakini tunaamini unarudi haraka. Uchumi wa kiroho, kuwa na uwezo kumwambia shetani nyamaza, akanyamaza, toka, akatoka, staki, ikawa staki, nenda, akawa nenda. Hujaona yule jemedari anamwambia, sikia Bwana Yesu, mimi nimeshakusoma, ni msomi, ni mwelewa, ni kamanda, ni jenerali. Nimeelewa nilipofika kwenye mkutano nimekuta mamlaka zako, nimeona unasema kiwete tembea, anainuka kakakaka anatembea. Nimeona aliyekichaa anatikisa nywele anakuwa sawa sawa. Nimeona aliyekuwa amejaa safura tumbo linanywea ndani, ulipotamka tu imekwenda. Ulipotamka tu nimeona imekwenda. Nafikiri yule askari alipokuwepo pale Yesu anafanya, lazima atakuwa na tabasamu. Asa la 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 la. Huyu mtu ajabu. Anaamuru hata pepo wanatoka. Alafu mimi sikuwaona kwamba wamekaa kichwa wapi, lakini alipoanza kuamuru wamefurumuka kweli. Huyu mtu ajabu. Anazidi makomani. Mimi sijawahi kuamuru hata homa tu. Huyu neno lake ni la ajabu. Mamlaka yake imetisha, utukufu wake ni wa juu. Paulo anasema muone utukufu wa mamlaka mlionayo katika Kristo. Yesu ametukuzwa sana, mmetukuzwa pamoja naye. Mwendee mwenye pepo, muamrishe pepo. Usiende kumwita Mwakipesile, muamrishe. Unasikia? Unayo mamlaka ndani, una uwezo ndani, una uwezo ndani. Kama una uwezo, fumbua macho. Unaweza kutumia ukasaidia hata ukafikicha kwa macho haya. Ukasema hivi, uone. Alafu mwambie Mungu, nikifikicha hivi maana yake nafikicha ya ndani yaone uwezo nilionao. Alafu niache kuogopa tena, nimkabili shetani mpaka mwisho. Yule akasema yule askari akasema, una haja ya kufika nyumbani, tamka neno. Alafu nitaona. Askari aliposikia haya, nenda iwe kwako ni mama, akageuka anaenda. Akawacha wengine, Yesu we gusa hapa. Yesu, Yesu. Yule amesema sema neno tu. Na ndio maana nazungumza neno sahihi. Neno hili lipige kifua kinachokuma, kinyamaze mara moja. Moyo unaenda mbio, unyamaze sasa kwa jina la Yesu. Miguu inayouma sasa inyamaze kimya. Tumbo linalokoroga linyamaze kimya. Kichwa kinachowanga kinyamaze kimya. Kiuno ambacho kinaumiza kinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Kwa jina la nani? Kwa jina nani? Kwa nini kwa jina la Yesu? Limetukuzwa. Alimkirimia jina lipitalo kila jina, na hilo jina wamepewa waliookoka. Unalo jina. Yesu anasema hata sasa hamjaomba. Lazima leo tuombe. Hilo jina lifanya maajabu. Wewe uombe, mimi niombe, lazima lilete mabadiliko. Lazima libomoe ngome zilizojengwa na shetani. Lazima livurugwe kinachokaa kwenye mgongo. Jina la Yesu. Anasema jina hili ni jina la wokovu. Jina hili ni jina litupasalo kuokolewa kwalo. Aha, ni kwa jina la Yesu, sio jina la kawaida. Jina la Yesu likitamkwa lazima uliheshimu, tena kwa heshima kubwa. Kwa nini? Lina maajabu, ni kuu mno.
Linabadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Linageuza maisha ya mtu. Sasa akasema sema, akasema, akatamka, akaondoka. Na yule mwanamke akasema nikigusa pindo. Alipoweka alichongojea ni kwenda kugusa. Uponyaji alishakuwa amepokea. Sasa kugusa ni kithibitisho tu. Lakini uponyaji alishapokea sana. Maana alisema alikiri kwa kinywa. Maana alisema nikigusa vazi la pindo lake nitapona. Kwa uhakika uponyaji ulikuwa tayari. Kilichobakia ni kugusa tu pindo. Alipogusa kimya. Alafu alikuwa guso la kawaida mpaka likamtikisa Yesu. Yesu akashtuka. Nani amenigusa hapa? Wanafunzi wasema wewe. Toka asubuhi watu wanakusukuma, wengine wanakusukuma mpaka tunakuja kukusaidia. Leo ndio nasema amenigusa mtu. Sasa kuna mtu amenigusa. Alipoona hawaelewi akaanza kuangalia huku na huku. Ndipo yule mama kaja anatetemeka. Maandiko yanasema kaja kuanguka miguuni mwake pu. Akamweleza mambo yake yote. Alafu Yesu akasemaje? Binti, imani yako imekuponya, enenda kwa amani, usiwe na msiba tena. Mguso wa imani ndio utakaomshtua Yesu afanye jambo. Kung'ang'ana, ndio maana nikazungumza kugusa, kugusa, kuomba kwamba hapana, umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi, huku umeshajisafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amesema ikiwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, tuwe na amani kwa Mungu, tuwe safi na Mungu, tukubaliane na Mungu, tupatane na Mungu mioyoni mwetu, tusiwe na kasoro mbele za Mungu. Tusiwe. Tuko pamoja? Wewe unafikiri mtoto kama amefanya vurugu, baba anakuja, atajitokeza? Amekosea wakati baba hayupo au mama. Anajua kabisa amevunja chungu, sio amevunja nini. Alafu anasikia baadaye, enyi watoto mupo, nifungulieni. Utashangaa anaingia chumbani. Anajua hapa sasa ndio mambo yameharibika, sijui itakuwaje. Baadaye kwenda kwa baba, anaenda wapi? Anajificha. Kwa nini? Kosa. Huwezi kupokea muujiza wakati una kasoro ndani ya moyo wako. Lazima usafishe. Lazima usafishe. Tuko pamoja? Lazima ujitenge na kila aina ya uovu. Mungu hashughuliki penye uovu. Anataka ushughulikie kwanza uovu. Ukatae uovu. Uikatae dhambi, uitubu dhambi. Alafu kimwite unakuwa na haki. Ukitubu dhambi anakufanya mtoto wake. Ukianza kuomba unashangaa na tabasamu. Alafu wengine anaomba kwa nguvu, kwa ujasiri. Niwahi kuambia, nilikuwa na binti mmoja ana jasiri, anaomba tu kwa nguvu. Baba, mimi nataka hiki. Inabidi lazima nishughulikie. Hakuna mwingine wa kunishughulikia, ni wewe. Ilibidi kuacha mambo mengine nimshughulikie. Kwamba huyu ana maana unashindwa kubisha kwa sababu ni mtoto. Unashindwa kufanyaje? Anazungumza kwa ujasiri kabisa, anaonyesha linamuumiza, halitaki. Kwa hiyo inabidi uache mambo mengine ushughulike. Ibidi kushughulika. Ibidi nisafiri safari ndefu ngumu mpaka nifike na nikashughulika na akapata haki yake. Mchana wa leo kusudia moyoni. Tusimame pale tulipo.
Ombe kwa ajili yako. Hatua ya pili, nataka mtu yule ambaye anahitaji maombezi, ni mgonjwa, aje mbele. Gonjwa. Maandiko yanasema tumeitwa kama mmoja. Akiumia ndugu yako, umeumia wewe. Yesu anapoona hao wanateseka, Anaona mwili wake unateseka, unaumizwa, anatamani akuponye. Kwa sasa ni maamuzi yako wewe kutaka kupona, kwamba leo ni siku yangu ya kupona. Lazima ukusudie kwamba leo ni saa ya kupona, saa ya kupona, sio ya kulia tena, ni ya kupona, ya kuponywa na Yesu, kuponywa, kuponywa. Wote tufunike macho, alafu ungepita hapo mbele kufuatia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nihurumie, nirehemu, ninatubu dhambi zote zinazokuchukiza katika maisha yangu. Jambo lolote linalokuchukiza lisilofaa kwako, nisamehe, nalitubu kwa njia ya damu ya Yesu. Unioshe, unitakase, unirehemu, uniponye, unibadilishe, niwe kitu kipya, niwe kipya, kiumbe kipya ndani yako Yesu. Kwa jina lake Yesu ninamkataa shetani na maroho yake na mapepo na kutokuamini. Sasa ninaamini na kuamini Mungu kwamba unaweza kufanya maajabu juu ya maisha yangu. Hakuna neno gumu usiloliweza. Yote ambayo ninaona ni magumu ni mepesi. Nimeamini sasa, ni mepesi. Naomba sasa uyaondoe, maana saa hii nimekuja kupokea uzima kwako Yesu. Asante Mungu kwa kunihurumia na kunirehemu. Maovu yote sitarudia tena, mashaka juu yako sirudi tena, na kuamini. Nisaidie kusimama na msimamo huu wa kukuamini na kukutegemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kule nyuma tuanze kuomba katika jina la Yesu. Naanza kuomba kwa nguvu. Hatutaki ndugu yeyote wa kwetu anaonewa, mgonjwa afunguliwe na kila mmoja katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, asante Mfalme wa Wafalme. Nyosha mkono wako Jehova, gusa maisha yao, gusa kwa jina la Yesu. Nguvu zote za pepo, nikiweka mkono wako wangu juu yako, Yesu anakugusa na ugonjwa wote unayeyuka, utaondoka hapo. Kiguso tu, pokea uzima sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mimina uzima wako juu yao wote. Nguvu yote udhaifu imtoke huyu na huyu, afunguliwe, vifungo vyote vimwachie. Nguvu za kuzimu, pepo majini, pepo uchawi, ushirikina, kuagiza nguvu ya kuzimu, pepo subiani, maumuna, maruhani, uchawi, ushirikina, nguvu za kuzimu, shetani, na tupa moto juu yako, mwachie huyu pepo mchafu, achie kifua, achie, funguka uwe mzima, toka pepo mchafu, waka moto, toka, achia jini, kuzimu, uchawi, ushirikina, mamlaka zote za mashetani, haya toka, toka, funguka vifungo vyote, haya nenda, anaenda, nguvu zote za majini.
Achia, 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 achia. Nenda. Nenda. Toka funguka. Toka funguka. Washa moto, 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 moto. Teketea, teketea, teketea. Teketea, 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 teketea. Teketea, teketea. Toka maisha mwanamke, nenda. Waka moto, waka moto, waka moto jini. Nenda shetani. Nenda mwachie, mwachie. Mwachie, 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 mwachie. Nenda, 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 nenda. Toka nenda, funguka. Toka nenda, funguka. Nguvu zote za kuzimu. Pepo chafu, nenda jini. Haya. Haya, achia jini. Toka nenda, funguka. Toka nenda, funguka, achia. Toka funguka, vunja, vunja, washa moto, moto. Nguvu zote za mateso. Toka funguka, vifungo vyote achia. Mamlaka zote za kuzimu. Uliyekaa kwenye koo, ruka shingo, achia shingo. Funguka, achia. Takasika. Funguka, achia, takasika. Nguvu zote za mateso vifungo, toka funguka, pokea uzima kwa Yesu. Toka funguka, pokea uzima. Nguvu zote za kuzimu achia. Funguka uzima. Kwa jina la Yesu, waka moto, ruka tumbo. Haya. Toka pepo, achia tumbo lake, toka tumbo. Nguvu zote za kuzimu, pepo jini, pepo kuzimu, pepo jini, pepo kuzimu. Haya, achia vitu, mwachie. Haya, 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 nenda, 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 nenda. Nenda, nenda. Nenda na kuakisha kwa moto. Nenda. Nenda. Toka jini mahaba. Subiani kuzimu. Jini kuzimu, nenda. Jini joka. Toka jini joka, waka moto, waka moto, waka moto. Haya, waka moto. Joka. Jini joka, nenda. Toka mwachie. Toka funguka. Toka funguka, washa moto juu. Funguka vifungo vyote, achia. Nenda.
Nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Funguka maumivu, nyamaza kimya. Nguvu za pepo, achia mishipa, achia misuli, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Wewe upo. Nguvu zote za pepo mchafu, achia kifua, toka kifuani, funguka, funguka uzima. Mamlaka zote za mateso kifuani, toka pepo mchafu ulifunga kifua kizito, maumivu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Nguvu zote za maumivu ya kifua juu ya mtu huyu na kuapisha kwa moto, toka nje, toka shetani, funguka, achia kifua chake mara moja kwa amri, uwe mzima kwa jina la Yesu. Nguvu za mateso katika tumbo, toka, achia, waka moto shetani, achia tumbo lake, haya, toka, achia, funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu. Nguvu za mateso, toka nje ya mwanamke huyu, achia mara moja, funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu. Nguvu zote kwa jina la Yesu, nguvu zote za pepo mchafu, achia tumbo lake, toka, nyamaza kimya, funguka, uwe mzima. Nguvu zote za mateso, mamlaka ya giza, achia mwili wake huu, funguka shetani, kwa pisha kwa moto, toka uwe mzima, funguka kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za kuzimu, pepo chafu, achia. Haya, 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 toka, achia tumbo lake. Nguvu zote za maumivu ya tumbo, nyamaza kimya, toka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Nguvu za mateso katika tumbo, haya, achia tumbo lake, toka pepo mchafu, jini, kuzimu, roho chafu ndani ya tumbo, funguka, funguka uzima. Nguvu zote za pepo chafu, mamlaka za giza, nguvu zote za mapepo shetani, toka nje, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za giza, tukikosoa kichwa hata unyayo, uliyekaa katika mwili na kuamuru achie mara moja, toka nje. Anenda, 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 nenda na kuamuru nenda, anenda, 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 nenda, nenda, toka nenda mtu huyu, toka nenda, Yesu, toka nenda, waka moto, waka moto, waka moto, toka nenda kwa jina la Yesu, toka nenda, funguka vifungo vyote, nguvu za mashetani, toka, funguka mzima. Haya, pepo mchafu, nguvu za kuzimu ndani ya binti, atoka roho chafu, roho chafu ya mateso na kuapisha kwa moto, toka nje, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za mateso, nguvu zote za kuzimu, toka ndani yake, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za giza uliweka kifuani kwa pisha kwa moto wa Roho Mtakatifu hao, toka, funguka, mwachie, achia, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Mamlaka zote za vichomi, pepo yekaa sehemu za mapafu, achia mara moja, toka, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Nguvu zote za pepo kwa Zote za giza, pepo wachafu, nguvu ya kuzimu, shetani, na